Klabu ya soka ya Migori Youth FC ilivuna ushindi wake wa kwanza katika uga wa nyumbani wa Migori Stadium kufuatia ushindi mabao 2-0 dhidi ya Kisumu Hot Stars katika mechi ya FKF daraja la pili almaarufu National Super League. Ben Stanley aliweka Migori Youth kifua mbele kunako dakika 11 baada ya Ikabu kuchanjwa nje ya kijisanduku cha 18.
Koso ber.
Kunako dakika 44 Michael Bosco alipa Migori Youth FC bao la pili baada ya fataki ya Ikabu kumbabatiza mlinda lango wa klabu ya Kisumu Hot Stars. Aidha, matumaini ya klabu ya Kisumu Hot Stars kurejea mchezoni yalididimizwa kufuatia kazi nzuri ya mlinda lango wa Migori Youth Gideon Ongweno. Kufuatia ushindi huo, Migori Youth sasa inapaa hadi nafasi ya 13 na alama 25 baada ya mechi 20.
Strategy actually worked as we planned. The opponents really did their best. They had a good side, but the early goals, the early chances that we utilized actually helped us ease the pressure. So we are grateful to everyone, to the technical bench and to the team, everything they did. So we're hoping that God helps us that we keep the same form, even in our coming games. We have an away game at Nairobi. We hope that we keep the same form so that we can climb up the table. Proper time for recovery. But this time we had proper time for recovery. We had proper time to schedule our training session. So the fitness levels were actually up, and you could see that we managed to have 2 goals and maintain that until the end of the game.
Talanta FC inaongoza ligi hiyo ikiwa na alama 37, Kenya Police ni ya pili ikiwa na alama 36, MCF ni ya tatu na alama 32, sawa na Vihiga Bullets na Kibera Black Stars. Vilabu vya Nairobi Stima, Mount Kenya United na Soy United vinashikilia nafasi za 18, 19 na 20 mtawalia. Francis Kahata ameigura klabu ya Simba ya TZ Bara. Hii ni baada ya mkataba wake na wekundu hao Msimbazi kutamatika baada ya kuwa nao kwa miaka miwili. Kwa jina la kiutani Nyambura, Kahata ameshinda taji la ligi kuu TZ Bara, ngao ya jamii na mechi ya mashirikishi nchini humo. Kwa sasa kiungo huyo wa zamani wa klabu ya Thika United na Gor Mahia anahusishwa na uhamisho kujiunga na vilabu vya Sudan, Zambia na Afrika Kusini. Hatimaye Bruno Lage ameteuliwa kuwa mkufunzi mkuu wa klabu ya Wolverhampton Wanderers akichukua mahala pake Nuno Espirito Santo. Lage ambaye anajiunga na klabu ya Wolves akitokea Benfica ametia kandarasi ya miaka 3. Hilary Situma, Nyota TV.